Tunaanza na mada ya kwanza. Mada ya kwanza inasema, je, ni sawa kuweka vituo vya mafuta karibu na makazi ya watu?
Je, ni sawa kuweka vituo vya mafuta karibu na makazi ya watu? Na kabla hatujaendelea, lazima niseme kwamba utafiti huu kwa kiasi kikubwa umefanyika kutokana na mhariri wa gazeti la Citizen ambao umefanya utafiti tarehe 20 mwezi wa sita mwaka huu. Kwa hiyo lazima tuulize makazi ya watu ni maana yake ni nini mtu akisema makazi ya watu?
Makazi ya watu bana ni sehemu za ambazo nyingi sana wanakusanyika wananchi, zote zinakuwa ni makazi ya watu.
Tukisema vituo vya mafuta tunamaanisha nini?
Sehemu ambazo magari yanakwenda kujaza mafuta kwa ajili ya matumizi ya magari.
Je, ni sawa kwa vituo vya mafuta kukaa karibu na sehemu za makazi ya watu?
Sio sahihi kwa sababu mafuta kama mafuta yanaweza yakaleta ajali wakati wowote.
Kuna vituo
Yaani unakuta kituo cha mafuta hiki hapa, hapo pembeni kuna nyumba ya mtu.
Na wananchi wa sehemu hiyo hawana lolote la kusema?
Hawana lolote la kusema kwa sababu vile vituo nakuta vya watu wana hela zao ya. Kwa hiyo huwezi kusema chochote.
Hivyo vituo viko kwa umbali kiasi gani kutoka kwenye makazi ya watu?
Kutoka kwenye makazi ya watu hazijafika hata mita 100, ni jirani sana, kwamba linapotokea tatizo lolote mwanadamu lazima aathirike kwa pale.
Na inasemekana kwamba pia kuna vituo vile ambavyo wala sio vituo, ni sehemu tu wameweka matanki. Ni kweli hili jambo la ukweli?
Kweli.
wapi umeshuhudia?
Wapi umeshuhudia?
Kama pale Mbezi pale karibu na stendi ya zamani. Ukija huku kidogo pembezoni huku kuna kituo cha mafuta ambacho yani ni kitenki tu ambacho kinauza nani peke yake, mafuta taa. Kwa hapa pembezoni, hapa pembezoni. Ile nani sheli ya stendi ya zamani hapo. Kwa hapo kuna nani ambayo inauza mafuta taa peke yake ambayo iko pembezoni kabisa na nyumba yani.
Na watu wananunua.
Na watu wananunua kama kawaida.
Sasa nyinyi mnaokaa mnaozingira hivyo, kwa nini hamsemi lolote kuhusu hilo jambo?
Ndio hivyo kama ninavyokuambia, ni biashara ya mtu yani. Kwa hiyo na serikali vivyo wanaona, kwa sababu serikali tunakaa nao huko mtaani.
Je, kuna watu ambao wamejenga karibu na vituo vya mafuta, yani vituo vya mafuta? Kuna watu ambao wamejenga ama vituo vilikuja baada ya kukuta nyumba zimejengwa?
Mimi ninavyoona ni kwamba vituo vimekuta makazi ya watu.
Vituo vimekuta makazi ya watu.
Sababu watu walianza kukaa muda. Hili lote ni tatizo la serikali kutopanga kwamba eneo fulani litengwe kwa ajili ya vituo vya mafuta. Kwa hiyo na mtu akiwa na hela zake au na eneo lake analipachika tu. Lakini sasa hapo tunasema sheria inasemaje kuhusiana na vituo vya mafuta. Kwa maana hiyo yani inakuta yani mwenye hela zake anajifanyia, mwenye makazi yake anajifanyia. Ndio maana unakuta matatizo, mtu anajenga barabarani bila kufuata sheria.
Wanapo plani, labda tuseme wanapo plani makazi ya watu, lazima kuwe na facility, kuna matengo kuwa wanatenga sehemu fulani kwa ajili ya matumizi haya, sehemu fulani makazi ya watu, sehemu fulani kwa ajili ya michezo, sehemu fulani. Sasa utakuta hayo yote hayapangwi.
Hiyo ni kazi ya nani lakini sasa?
Na serikali nafikiri kuna vitengo ambavyo vinahusika na kwa mfano watu wa EWURA ndio wanaoshughulika na watu wa mafuta.
Na kuna incident yote ambayo imetokea kutokana na hivi vituo vya petroli kukaa katika karibu na vituo vya mafuta kukaa karibia na makazi ya watu? Hebu ulikuwa umeonyesha kidole.
Kwa taarifa niliyoipata nafikiri kama mwaka mmoja miwili, maeneo ya Kibaha petrol stations zililipuka na watu walipata majeraha makubwa, nafikiri na wengine walipoteza maisha.
Chanzo chake kilikuwa ni nini? Je,
Chanzo ilikuwa ni moto ambao kujulikana ulikotoka. Kwa maana hiyo inaweza kapita sababu nani matungi mengine yanavuja, mtu anapita na sigara, chanzo cha matatizo. Alafu kuna petrol station moja ambayo ni ya vichekesho, ukipita njia ya Segerea pale, njia panda Segerea, yani ile ndo amejenga na ni kituo kikubwa, nafikiri sio kama sio cha Welcome, sio cha nani, yani kiko kwenye makazi ya watu kabisa, yani ni nyumba na nyumba, lakini kiko katikati.
Mi nasema kwamba labda serikali imeshindwa kusimamia hili zoezi la kuweka vituo vya mafuta, yani kuweka mlolongo mzuri kwamba watu wenye uwezo wanaojenga vituo vya mafuta wajenge sehemu za aina gani. Serikali mimi naona imeshindwa. Sasa ilobaki sasa hivi ni kwamba sisi wananchi tudai haki kwamba vituo vya mafuta vikae maeneo gani, na yani tuwe na sapoti kubwa kwa sisi wananchi.
sawa basi, mmewasikia wananchi, lakini sasa hivi nataka tupate undani kidogo. Kwa hiyo tunaenda kwenye kile kipengele kinachoitwa zoom in. Tunazama ndani na Raymond Kasonga ambaye atatuambia kiundani kidogo madhara ya kuweka petrol stations ama vituo vya mafuta karibia na maeneo ya wakazi ya watu.
Kwa Dar es Salaam ukienda maeneo ya Kigogo utakuta kasheli kadogodogo mtu kakiweka hapo, hatua tatu nyumba ya mtu.
Bahati mbaya kama unavyojua kwetu Uswahilini, mtoto kapita anajiita kibiliti, mzee kairusha bahati mbaya, au mtu kavuta sigara kama unavyojua tena kasahau, au mtu kapiga tungi lake, akishapiga pap dakika mbili anarushia tu, tayari moto umetokea. Kwa madhara yake ni kwamba nyumba zaidi ya tatu au mbili zinaweza kaungua, sababu wenyewe waliowekeza kujenga hapo sio kama wanaishi hapo, hawaishi hapo, wako mbali na wana pesa zao kweli, na mazingira wanaishi wao hawana vitu kama hivi. Kiongozi, usiangalie pesa, angalia jamii na kuipa maendeleo jamii yako unaoishi nayo, kuliko kumchukua mtu fulani kwa kuwa na pesa na basi unafanya kile unachokihitaji wewe. Kwani wananchi wamekupa nafasi ya madaraka kuwa pale kama kiongozi kwa ajili ya kuwatumikia na sio wewe kuwa na maamuzi yako binafsi.
Baada ya kupata undani kidogo kuhusu mada yetu ya leo ambayo inasema nini bibi?
Mada ya leo inasema, je, ni sawa kujenga vituo vya mafuta karibu na makazi ya watu?
Tuendelee na mada yetu sasa. Je, ni nani ambaye amewaruhusu watu hawa kujenga katika maeneo kama haya? Kaka pale niambie. Unafahamu nani anaweza kawa amewaruhusu kujenga wakati wanajua kuna madhara?
Walioruhusu kujenga naona ni serikali wenyewe, sababu mtu hawezi tu kwenda sehemu akaamua kujenga, mimi najenga hapa petrol station, hawezi bila kupita kwenye chombo cha serikali. Kwa hiyo maana kwamba wamepata ruhusa kwa serikali wenyewe,
Okay.
Serikali inampa kibali, serikali inampa kiwanja, serikali inatoa kibali cha kusema kwamba ajenge sheli au inakuwaje?
wanampa kibali cha kusema kwamba ajenge sheli.
Pale Mbezi walipojenga ile pale sheli, yaani wangetakiwa wafuate sheria, so pale iko karibu sana na makazi ya watu, then ndio wangetakiwa wale makazi ya watu wale ambao wanaishi mule wangewaomba labda then wahame pale, yani wasapoti kwamba pale wamekubaliana wajenge ile pale sheli, so then wapewe labda kiwango chao cha hela ili pale kuwe na sheli, au the end kama haitowezekana ile sheli isingejengwa pale kwa sababu pale ni hatari.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hapa katika utafiti wetu inasemekana kwamba kutokana na gazeti hili bibi la The Citizen ambayo limetoka katika tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu, inasemekana kwamba ndiyo sheria zipo wazi katika utekelezaji wa jambo hili, kwa kuwa mafuta hayatakiwi kutunzwa karibu na makazi ya watu.
Siku
Sasa sheria zipo, lakini ndio hazitekelezeki.
Na sasa tujiulize, sheria ziko wazi kwa nani? Kwa serikali, kwa jamii au kwa yule anayechukua kibali?
Kwa watu.
Mimi naona bwana, sheria hizi ziko wazi, lakini wanaohusika ni wale wanaogawa viwanja. Kwa mfano, mtu anapokwenda pale anataka hati, kashanunua kiwanja, lazima aulizwe na serikali, unataka kujenga kiwanja ujenge nini, kwa matumizi gani? Sasa wale wengine wanapeana viwanja tu kwamba hapa alikuwepo ba mdogo, basi na yeye mtu anakuja anajenga pale. Hapa alikuwepo mjomba, anakuja anajenga pale. Serikali haifuatilii kwamba yule anajenga nini, ataka kuhusisha vitu vya aina gani.
Na ukiangalia kitu kimoja ambacho mimi nikiona, hata hizi taasisi nafikiri hazifanyi kazi kwa kushirikiana, kwa sababu kwa mfano watu waliojenga sheli, mtu anaweza kawa alikuwa na kiwanja chake akaanza kujenga. Sasa mtu ambaye anampa leseni ya kufanyia biashara inabidi lazima aje akague, je, pale alipo ana sifa, ana kidhi vile vigezo ambavyo vinamruhusu yeye kuwepo pale mahala. Sasa utakuta huyu anakwenda hivi, huyu anakwenda, mwenye leseni amtoa afanya biashara, huyu mwenye kujenga jenga hivi. Sasa hilo nalo ndio maana namaanisha serikali ipo, lakini wale watendaji wake.
Lakini sasa sinabidi ianze kwa jamii. Kaka kule ulikuwa unataka kuongea kitu.
Mwisho kabisa kati.
Nilikuwa nasema vipi? Yaani inamaanisha kinachotukosti sisi wa Tanzania tufahamu sheria. La kwanza hilo. Alafu wanaosababisha mambo haya kwamba inamaanisha ni wale husika wenyewe, kwa sababu mtu anaojenga sheli hawezi kuruhusiwa kufungua kile kituo bila kupewa leseni na kukaguliwa. Na yule yule anatoa ile leseni ni Mtanzania kama sisi, anaishi humu humu na anaona kabisa hili jambo anatoa leseni na naruhusu hichi kituo kifanye kazi, ndio hiyo. Aki bado vile vile anamruhusu yule mtu bado afanye kazi. Inamaanisha yani kuna kitu ambacho kinafanyika ndani yake, inamaanisha wanafahamiana au kuna yani vya wakubwa hivi vituo au wanafahamiana tu au kuna kitu fulani.
Sawa, basi nini kifanyike?
Sasa tufanyeje?
Nini kifanyike?
Yaani hata kifanyike na maisha sisi wa Tanzania tujui sheria, na maisha hata kama yaani unaogopa yani kwamba mimi hata semeni Nika test hivi vitu
Sasa kwa mfano wewe umeshajua sasa hivi kwamba ukitoka hapa unatakiwa ufanyeje?
Hata yani nani mamangu hata sivyo uende kituo cha polisi labda ukastate ya maswala. Yaani hautasikilizwa.
Na sasa ni wakati wa kwenda kwenye bus pops ambazo ni mitaani, tukapate kupata maoni tofauti kutoka kwa wananchi.
Vituo vya mafuta kujengwa karibu na makazi ya watu kwa kweli sio sahihi.
Mafuta yanaweza kusababisha kulipuka, kuleta madhara.
Kwa madhara yake ni kwamba nyumba zaidi ya tatu au mbili zinaweza kuungua.
La msingi kwa serikali idhibiti vituo vingine vipya vinavyojengwa sasa hivi viwe nje ya makazi ya watu.
Vituo ambavyo viko karibu na makazi ya watu viondolewe.
Watu ndio wafuate vituo, sio vituo vifuate watu.
Siwezi kusema labda wale wananchi waliojenga karibu na vituo vya mafuta wahame, ila tu ni vituo vya mafuta vile vihamishwe kutoka makazi ya watu.
Tumerudi katika hiyo bus pops na sasa hivi tuendelee na mada yetu.
Hakuna jambo ambalo linakuwaga halina mwanzo. Ile tumeliona ni tatizo. Kwa hiyo dawa ni either hizo petrol station ziondolewe, ibakie makazi ya watu, kusudi wale mipango miji wale angalau kuwe na ramani ambazo zinaonyesha kuwa hapa panatakiwa pafanywe hiki, hapa pafanywe hiki. Lakini tukisema tuachie, nafikiri hiyo bado hatujafanya kazi.
Kaka, ni kweli.
Lazima tufanye kazi.
Kweli inatakiwa mipango miji waangalie hili swala, aidha wafanyabiashara wa mafuta wabaki au wananchi walioko pembezoni kabisa na kituo kile, kuwe na utaratibu wa makubaliano kati ya mfanyabiashara wa mafuta na wale wanaoishi pembezoni pale, kuwe na utaratibu, aidha wahame, aidha watu wa makazi wahame au mfanyabiashara ahame.
Unaweza ukaomba ukachangia mada ambayo ishapita.
Kila sehemu mwekezaji wote atakapoingia mtaani, maana wawekezaji sasa hivi wanaletwa mpaka mitaani kwetu. Maana mtu anapojenga sheli ni mwekezaji pia, hata kama ni Mswahili kama mimi. Kwa hiyo hawa wawekezaji kama wanaletwa mpaka mitaani kwetu, serikali mipango miji inabidi watuhusishe sisi watu wa mitaa ile, wananchi. Je, huyu mwekezaji anayeingia mtaani kwetu tunamkubali au anataka kufanya nini?
Na anataka kufanya nini?
Kwa wawekezaji wa ndani wa mitaani pia tukabidhiwe na sisi wananchi kama wanavyokabidhiwa katika vijiji vya mbuga za wanyama. Maana wawekezaji wanapopelekwa kule, anapotoka Dar es Salaam kwenda kule, hata kama ni mbuga ya wanyama, lazima apelekwe kwa wananchi wa kijiji kile, kwamba jamani, tuna washindanisha wawekezaji wawili ama watatu, je, nani anakizi? Kwa hiyo na sisi huku mitaani popote pale mwekezaji, kama sheria hizo na zipo.